Mkutano mkubwa wa hadhara umeitishwa na diwani wa kata ya Iyela Musa Ismail kwa lengo la kukomesha vitendo vya uhalifu wanavyofanyiwa wanafunzi wa shule hiyo, vikiwemo vya kutekwa darasani na kwenda kuvutishwa bangi sambamba na kufundishwa vitendo vya ushoga. Awali, mkuu wa shule ya sekondari Iyela Christopher Kamendo amesoma taarifa ya shule hiyo mbele ya wazazi na maafisa elimu kutoka jiji, ikionyesha baadhi ya vitendo vya uhalifu vinavyoongozwa na kijana aitwaye Isakwisa Mwalugaja ambaye pia alikuwepo mkutanoni.
Walimu pamoja na kuchoma shule moto. Vikaratasi vya kumtishia mkuu wa shule, walimu pamoja na kuchoma shule moto ninavyo, nitawasomea. Wakiongozwa na Isakwisa Sijaona Mwalugaja yuko hapa. Mheshimiwa Diwani yupo hapa. Magnus Moses Kayanda na Joseph B. Lukuwi ni watoto wenu, wamesoma hapa hapa. Na Isakwisa Sijaona Mwalugaja ndio kiongozi wa chimbo. Nashindwa kujua wananchi mnamuogopea nini Isakwisa Mwalugaja? Yupo hapa.
Litapatikana huko huko.
Ni vurugu baada ya taarifa hiyo kusomwa ambapo kijana Isakwisa aliokolewa na polisi waliokuwepo mkutanoni. Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Mama Mpangala amesikitishwa na vitendo hivyo, zaidi ya wakiwataka wazazi kuwa na ushirikiano baina yao pia na walimu.
Ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa wazazi wenzangu, tushirikiane na walimu, mkuu wa shule pamoja na walimu wote hawa, tushirikiane nao kwa pamoja, tutaweza. Tutaweza kuwadhibiti watoto wetu, tutaweza kufanya mambo makubwa ambayo yalikuwa hayajawahi kufanyika. Kwa ushirikiano tutaweza. Lakini katika hili jambo la nidhamu, kuna vijana wengine huko mitaani tunawafahamu, na katikati yetu wazazi tunawafahamu wa vijana fulani, ila tunaogopa kuwataja kama kawaida yetu wanadamu tulivyo. Nikimtaja mtoto wa fulani, mzazi wake akisikia atanichukia, atatufanyia vitu vibaya. Matokeo yake ndio haya. Watoto wanatekwa shuleni, wanaenda kupigwa huko, wanaloweshwa. Mwisho wa siku ni kuuawa. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu. Kama unaogopa kuyasema huko, njoo moja kwa moja kwa mkuu wa shule. Ni jambo la siri, mwelekeze. Bwana, mtoto wa jirani yangu ni muhusika wa hili grupu, au mtoto fulani yuko hapa shuleni anahusika na hili jambo. Tuwasaidie walimu wafanye kazi katika mazingira rafiki kwa manufaa ya watoto wetu, kwa manufaa ya baadaye. Unaona, alikuja akija kujaribu, lakini katika majaribu yake amejileta mwenyewe kwa urahisi kabisa. Oneni jinsi walimu walikuwa wanaona uoga kumtaja kijana mdogo kama yule. Kwa hiyo tusaidiane katika mazingira yetu na katika jamii kuwaibua hawa wanaowatesa watoto wetu. Yamkini ni mtoto wako anavutishwa bangi, hujui, lakini siku atakapoibuka utalia. Nimalizie kwa kusema na waomba wazazi kwa mara nyingine tushirikiane na Mungu atusaidie, tufanye kwa pamoja, tunie mamoja kwa lengo la kuwasaidia watoto wetu, na Mungu awabariki sana.
Kwa upande wake, afisa elimu kata ya Iyela Julius Mgala amefurahishwa na mwenendo wa mkutano.
Ambavyo mkutano huu umeendeshwa. Tumeuendesha mkutano huu kwa kisayansi na wazazi mmeelewa, siwezi kurudia kile ambacho kimesemwa, lakini naomba niseme neno moja tu kwamba wazazi tusiamini sana maneno wanayotuambia watoto kuhusu masuala ya shule. Watoto wetu wengi ni waongo kwa sababu ya kutetea nafsi zao za uongo za kutokupenda shule. Atakwambia mabaya ya walimu yote, na wewe mzazi kwa sababu haufuatilii, ni yani wewe na shule ni vitu vili tofauti. Unayasikia ya mtoto unaanza kuyazungumza mtaani. Sasa namna hii hatutaenda. Iyela hakika imeharibika. Sasa kama imeharibika, maana yake wewe mzazi ukisikia mtoto nimepigwa mikononi, nenda naye moja kwa moja. Nyinyi mnasema kolikoli, si ndio? Nenda naye kwa mwalimu akuonyeshe mwalimu aliyempiga mkononi. Watoto wetu ni waongo.
Aidha, makamu mkuu wa shule Rafael Ngadaya amesema kundi la wahalifu wakishirikiana na wanafunzi walikuwa wakiwatuhumu kufanya uhalifu, wamevunja ukuta na kubomoa ofisi na kutokomea na nyaraka.
Mwalimu Rafael Ngadaya, makamu mkuu wa shule Iyela Sekondari. Wiki iliyopita kulitokea tukio la uhalifu na hilo lilitokana na sababu ambazo kuna baadhi ya wanafunzi tuliwasimamisha shule kutokana na utovu wa nidhamu. Sasa dokumenti zilikuwa zimekaa vizuri, tulihifadhi humu ndani ikiwemo hizo dokumenti pamoja na simu ambazo tulikamata za wanafunzi. Baada ya tukio lile kufanya hivyo, dokumenti kuzikamilisha, usiku wake wakaja kufanya uharibifu, kuvunja hilo dirisha uliloliona mwandishi wa habari, pamoja na kuchukua dokumenti zote muhimu. Baada ya tukio hilo wakaondoka kwenda wakapigiwa, wakamtafuta afisa elimu taaluma jiji ili ampigie simu mkuu wa shule. Alipompigia simu mkuu wa shule akamwambia aende. Alivyoenda kule akamwambia, hebu nipe hizo evidence ambazo wanafunzi mlizokuwa mliowasimamisha evidence. Tukawa tumekosa evidence kwa sababu walikuwa wamevunja eneo hili.
Baadhi ya wazazi wametoa hisia zao kutokana na vitendo hivyo, wengine wakidai adhabu ni kubwa.
Ili jambo limegeuza watu akili. Kumbe Iyela imegeuka kama nchi ya vita. Huyu aliyekamatwa hapa, sisi wa Tanzania kama mnavyosema tulivyozoea, tutamwona mitaani tena. Mtengenezeni kesi. Nazungumza, kuna tukio moja tumekosea, nitalitamka. Viongozi nyie mmesoma, mmekalia viti hapo mbele. Kuna tukio moja hapa tunalichanganya. Hapa Iyela pana wenyewe, lakini siweki ukabila. Siwaoni wazee wa mila hapa, tunataja dini kwanza. Dini ndo hizo mnaona zinagombana, zinafanya nini? Wazee wa mila mumuweke hapo mbele, Mheshimiwa Diwani. Kuna watu hapa tumehama, tumetoka Singida wapi, tumekuja hapa, tumekimbia nini kwetu? Kuna wenyeji waliotoa uwanja huu, akaga hapo mbele. Hawa kitamka tu utajiroga mwenye na kurudi kwenu.
Japo inayopelekea utoro kwa wanafunzi. Sio kwamba wanafunzi wote wanaotoroka wanatoroka wapendi shule. Wengine wanatoroka kwa sababu adhabu za walimu zimekuwa kali. Tunaomba walimu kwa hilo mpunguze adhabu, lakini pia tunaomba wanafunzi wetu wasome vizuri.
Nao baadhi ya wanafunzi waliotekwa wanaelezea kadhia walivyoipata.
Bernard Dennis, nasoma kidato cha 4. Hii tukio ilifanyika majira ya saa 3 asubuhi, ambavyo huyo kijana alikuja huku shuleni, alitufuata ili kwa kosa eti la Ijumaa kuna nasikia wadogo zake wanashinda chimbo, na hilo kosa kwa kishule ni kosa ambalo halihitajiki kushinda mwanafunzi chimbo muda wa madarasani. Alitufuata na kutuambia eti sijui tumempiga mdogo wake, amelazwa eti mdogo wake. Ndo akaja akatufuata na kuturusha ukuta kule na kutupeleka chimbo na kutuogesha. Na kuja kuwarubuni wale wanafunzi wa kule kidato cha 3 na kuwaambia eti si kwamba tumempiga mdogo wake, kumbe sio kwamba ndo ilikuwa hivyo.
Naitwa Elina Menadi Momsele, nasoma form 2 kidato cha pili. Wote wanaoshinda chimbo kule sio salama. Ni heri warudi shule waendelee na masomo, wataje kuwakumbuka walimu wanapowashauri kwamba washinda shule wao wanashinda chimbo. Chimbo sio makazi mazuri, watakuja kujutia. Na aliyekamatwa leo akampa adhabu kali, siku nyingine asijerudia. Anaitwa Isakwisa. Isakwisa ni heri asingefanya hivyo. Kuna watu sasa wanajutia, wanauza kule mboga, wanasema ni heri tungekuwepo shule, na hao wachimbo na washauri warudi shule. Ni hayo tu machache. Hayo tu machache.
Afisa elimu sekondari Jiji Matilda Luvanda amesema vitendo hivyo havipaswi kufumbiwa macho na kuwataka wazazi kushirikiana na walimu ili kukomesha vitendo hivyo.
Utoro sio tu kwa wanafunzi, hata utoro wa walimu. Sisi tukikaa na walimu tunawaambia hatutaki utoro, fikeni kazini, tekelezeni majukumu yenu. Vivyo hivyo hata kwa watoto wetu. Haya makosa yanayofanyika hapa, kama tungeamua kufukuza wanafunzi, je, tungebakiwa na watoto hapa Iyela? Watoto wanaotamkwa hapa ni wachache, lakini nyinyi wenyewe mmesikia matukio yanayotendeka hapa ni mengi na yanatendeka na wanafunzi tofauti tofauti.
Haya matukio yote yanayotendeka Iyela, katika sheria za shule tunatakiwa tuwafukuze shule hao watoto. Sasa je, tutafukuza wote? Mmetoa pesa zenu, tumejenga haya majengo. Serikali inatoa pesa inalipa walimu ambao wako hapa. Sasa tunafukuza watoto ili iweje sasa? Kwa mimi niwaombe, leo tumekaa kwa pamoja, tunakwenda kukubaliana kwa pamoja. Kuanzia sasa watakaoendelea kutekeleza haya, yaani swala zima la utoro, kuvuta bangi, kutukana walimu, tutaenda kuwafukuza.
Kaimu mtendaji kata Baraka Mwabuponde amesema watoto wamekuwa wakitumiwa katika uhalifu.
Kwa humu mitaani, humu tunamoishi jamani, kuna mabosi wa watoto wetu wanafundisha namna ya kuiba. Sasa mwisho wake nini? Hivi tunavyoongea, mwenyekiti ametoka yule, ameruhusiwa, yuko rufaa, yuko rufaa, amepigwa mapanga, mtoto mdogo yuko form 1,
Yuko form 1 ana miaka 13.
Yuko form 1 ana miaka 13. Hilo mimi linauma. Shule hii si ni mkuu nani, si ni diwani, kwamba dhamana kwamba watoto sasa ukizembea zembea unasema tu utamtoa mtoto kule. Mwenyekiti wangu ni jana alikuwa analalamika, yaani mtoto akiwekwa tu mara moja kule, wazazi wamefika, tunaomba dhamana, itazingatiwa vigezo na masharti.
Diwani wa kata Iyela Musa Ismail amesema wazazi hawana ufuatiliaji wa maendeleo ya watoto.
Lakini tumesababisha sisi, na mbaya zaidi tumezikuta hizi shule tunazidharaulisha sisi wenyewe. Watoto wote wanaosoma Mbeya Day, Iyunga, Siloleza, wazazi wanawafuatilia. Lakini watoto wetu wanaosoma sijui Iyela, wanaosoma sijui Mwakibete, wazazi hawafuatilii. Lakini hawa walimu wanaletewa watoto hapa hata kusoma na kuandika hawajui. Na ametoka darasa la kwanza mpaka la saba. Walimu hawapo watoto wa namna hiyo kwenye shuleni. Kwa hiyo wanaanza tena kufanya jitihada za kuwainua watoto. Kwa hiyo jamani, tuwaheshimu sana hawa walimu wetu. Lakini lingine napenda nizungumze. Tunaposema elimu bure, tusichukulie vile tunavyofikiria sisi ndani ya vichwa vyetu. Elimu bure ni kauli kwa watoto wetu waje wasome wasilipe, lakini serikali inalipa. Hawa walimu wanalipwa mishahara. Kuna mafungu afisa elimu hapa hajataka tu kuzungumza, yanatolewa kwa ajili ya mambo ya nani, ya kufanya kuboresha shule zetu hizi. Kuna walimu ambao hapa amesema katika wale walimu 48 kuna walimu watano wanawakodi. Zile ni hela ambazo fungu likiletwa katika shule, shule linatoa kuwalipa wale walimu ili watoto wetu waendelee kupata manufaa. Kuna maji yanatakiwa yalipiwe, kuna umeme unatakiwa ulipiwe, mambo chungu nzima. Kwa hiyo ile elimu bure tusichukulie vile ndio tukajua sasa hata na wakifika huko watakula tena pia vile vile. Tujitoe sasa na sisi katika eneo hilo.
Wanakamatwa baada ya siku ngapi wako nje. Ni kweli kama mtu utoi ushirikiano kwenye kesi, unafikiri huyo mtu atafungwa? Atafungwa? Wewe ameiba vitu vyako ndio umepelekwa kituoni, umefungua kesi, siku ya kufika mahakamani imefika, haufuatilii. Unafikiri huyo hakimu atamfunga tu kutoka kichwani kwamba anahitaji ushahidi? Ndio maana mnaona watu wako nje. Na mimi tu niseme na kesi kama tatu hivi watu wamekataa kuja kutoa ushahidi. Mwenyekiti anajua uongo. Siku anampigia, mimi niko Chunya. Tuna vitu hapa vituoni, tumfanyie sisi huyo mtu? Tunampeleka mahakamani, atasomewa siku ya kwanza, ataenda gerezani wiki, wiki ya pili akitoka anaachiwa. Ndivyo inavyokuwa. Kwa sababu hakimu hawezi kumfunga wakati wewe mlalamikaji haujafika pale. Kwa hiyo naombeni sana, kwa mashauri ya jinai, mtu akifungua kesi mtoe ushirikiano wa kuja kutoa ushahidi mahakamani, vinginevyo mtazidi kutulaumu, lakini tatizo jingine liko upande wenu.
Shule ya Iyela haina matokeo mazuri ya kidato cha 4 ambapo mwaka jana wanafunzi waliopata daraja la 4 walikuwa zaidi ya 100 sambamba na waliopata 0 nao walikuwa zaidi ya 100. Lakini ujio wa Mwalimu Kamendu, wazazi wamekuwa na matumaini mapya kutokana na ufuatiliaji. Kutoka hapa shule ya sekondari Iyela jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.